Tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mtazamaji, serikali ya William Samoei Ruto imeshtakiwa katika mahakama ya East African Court of Justice kutokana na visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka wa 2024, kuna kisa cha utekaji nyara ambacho kilitendeka pale jijini Nairobi. Kisa ambacho kimemlazimisha aliyetekwa nyara wakati huo aipeleke serikali ya nchi ya Kenya katika hii mahakama ya East African Court of Justice. Kiongozi wa upinzani kutoka kule nchini Uganda, Kizza Besigye, akiwa kwenye ziara zake hapa nchini Kenya tarehe 16 kama vile ambavyo nimekuelezea, alikamatwa cha lazima na kutekwa nyara na maofisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya na wakamsafirisha mpaka kule nchini Uganda kwenye mahakama ya wanajeshi. Na baada ya kuendelea kusikizwa kwa kesi yake kule, sasa Kizza Besigye pamoja na mwenzake ambao walikuwa wamekamatwa hapa nchini Kenya wameamua kutafuta usaidizi katika hii mahakama ya East African Court of Justice, na tayari wameishtaki serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Uganda kwa sababu wao ndio walishirikiana kumteka nyara wakati alikuwa kwenye shughuli zake hapa jijini Nairobi. Mmoja ya waliokuwa viongozi wa upinzani hapa nchini Kenya, Martha Karua, ndio amekuwa akiandamana na kumsaidia Kizza Besigye ili aweze kushinda hii kesi yake kule mahakamani, kwa sababu kipindi cha kukamatwa kwa Kizza Besigye hapa nchini Kenya alikuwa amekuja kumtembelea Martha Karua, na inasemekana ya kwamba alishtakiwa kwa kuwa alikuwa anamiliki vitu kama vile bunduki kinyume na sheria. Lakini vile ambavyo alilazimishwa kukamatwa na kutekwa nyara hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu, ilikuwa ni kinyume na sheria. Na kwa hivyo anataka nchi ya Kenya pamoja na nchi ya Uganda ziweze kuchukuliwa hatua ya haraka kuhusiana na vile ambavyo yeye alishikwa akiwa hapa nchini. Serikali ya Kenya ikishirikiana na serikali ya Uganda ndio zilishirikiana kufanya hicho kitendo. Uganda's opposition leader Kizza Besigye, along with political ally Hajj Obeid, initiated legal action against the governments of Kenya and Uganda at the East African Court of Justice after their abductions while in Nairobi, Kenya on November 16, 2024. The East African Court of Justice has mandated that both the Attorney General of Uganda and the Attorney General of Kenya respond to this application within 45 days. Should they fail to do so, the case will proceed without their input. Kwa hivyo mtazamaji wangu, baada ya Kizza Besigye kumshtaki William Samoei Ruto ama kushtaki serikali ya Kenya Kwanza pamoja na serikali ya Museveni, wamepewa siku 45 ili waweze kurespond kuhusiana na haya mashtaka. Attorney General kutoka hapa nchini Kenya na Attorney General kutoka kule nchini Uganda wanastahili kucomply na kurespond kuhusiana na kushtakiwa kwa hizi nchi mbili. Na wasipofanya hivyo, mtazamaji wangu, mahakama itaendelea mbele na kuendelea na hiyo kesi na kutoa uamuzi. Ni uamuzi ambao huenda ukamwathiri William Samoei Ruto na pia ukamwathiri yule rais wa kule Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Lakini hicho kisa, mtazamaji wangu, hujue kilitendeka hapa nchini Kenya, na huenda ni maofisa wa usalama kutoka hapa nchini Kenya ndio walihusika kumlazimisha na kumabduct huyu opposition leader kutoka kule nchini Uganda ambaye anajulikana kama Kizza Besigye. The petitioners argued that their abduction violates international law, regional treaties and fundamental human rights principles.
In accordance with Ugandan law for a special license to practice just for the purpose of Besigye and Lutale's Case. That application, the physical copy was received and stamped on the 27th of November. I have not to date had a license, a response. I visited their offices on arrival in Kampala. I have followed with telephone calls. I've called 3 times to the chairperson of the Law Council, Justice Mulyagonja. Every time she says they are processing. Why is it so difficult? All I needed is to show I have a valid practicing certificate in Kenya. I also included that I have the rank of senior counsel. And I had a letter from the Law Society confirming all those three.
Karua further feels that the rights of Besigye are being violated yet again after he was abducted from Riverside, Nairobi on the eve of Karua's book launch and hurriedly driven to Uganda, where he was thrown in a military detention.
Kwa hivyo baada ya William Samoei Ruto kushtakiwa kule, sasa tunasubiri tuone vile ambavyo serikali ya hapa nchini Kenya itarespond kuhusiana na hilo swala. Unajua tu vizuri mtazamaji wangu, yeye William Samoei Ruto amekuwa akikeuka uamuzi ambao umekuwa ukitolewa hapa nchini Kenya. Na sasa wacha tusubiri kama serikali yake itarespond kwa haraka baada yeye kupelekwa kwenye hii mahakama ya East African Court of Justice. Tuone kama ataendelea tu kukimya ama kama vile ambavyo amri imetolewa kwa hawa Attorney General wawili, serikali ya Kenya itaweza kujihusisha kwenye hiyo koti na kusema na kutoa habari vile ambavyo walimshika huyu Kizza Besigye hapa nchini Kenya, ama ni nani ambaye alihusika kumkamata ama kumabduct huyu opposition leader kutoka kule nchini Uganda. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uweze kuacha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, huku tukisubiria tuone vile ambavyo hii kesi itaendelea, kwa sababu sisi hapa nchini Kenya tumemzoea William Samoei Ruto ni mtu ambaye kwa mara zingine huwa afuati sana amri ambazo zinatolewa pale mahakamani, kwa sababu mahakama, executive na pamoja na legislature wako kimoja na William Samoei Ruto. Lakini sasa hii imevuka mipaka, imeenda mpaka kwenye mahakama ya East African Court of Justice, na tuone vile ambavyo William Samoei Ruto atashughulika kuhusiana na huku kushtakiwa kwa serikali yake katika ile mahakama. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended ziwafikie watazamaji wengi zaidi.